E bwana, vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Jana niweza kukuletea bwana story kuhusiana na Paula. Ni story ilikuwa inatoka kwa Juma Lokole. Juma Lokole bwana aliweza kutoa kodi moja matata sana kuhusiana na Paula pamoja na RAYVANNY, lakini watu wakaweza kuifumbua na alieleza mambo mengi sana. Sasa Paula bwana kaweza kujibu. Paula bwana kaweza kujibu kwa sababu ameona kipi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kimeenda viral kweli kweli. Tunafahamu Juma Lokole anafuatiliwa na watu wengi, kwa hiyo baada ya kutoa bwana hii kodi huu buyu, watu bwana design kila mmoja akaanza kumuona Paula kwa jicho jingine. Sasa Paula bwana naye ameona sikae kimya, aenda akajibu kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story. Sasa kitu ambacho jana bwana Juma Lokole aliweza kukisema, na alisema kwamba najua mtapenda mpaka mtapenda tena. Sharti ukileta ujuaji na kulima block, hakuna kumtaja mhusika kwenye hii story. Anasema mtoto wa taifa unaambiwa karudi kwa kishindo kwa mjuba wake. Mambo ni matamu sana haya. Kaka mnyama kafa kaoza karudi kwa mtoto wa taifa. Penzi limerudi upya, mnyama na mtoto wa taifa. Kimya kimya, siri kwa siri, ndani kwa ndani, chumba kwa chumba. Cha umbea mmoja sikawaona wakila bata bwana wakiwa sehemu moja hivi, basi akawa ananipa umbea huku kwa kutumia video. We basi kaka mnyama si akaona, akamfuata ule cha umbea wangu. Mnaambiwa ni vurugu ilitokea, matusi kutukanana mbele za watu. Kaka mnyama anataka penzi la siri, alafu wewe unaleta shobo za kijinga. Wakati mtoto wa taifa anajivinjari na kaka mnyama kila siku, huku mjane wa kaka mnyama anatangaza kuwa suni anataka kufungua kibanda umiza cha kuweka sawa ngozi. Mara anatangaza kuwa ana kibendi cha kaka mnyama, lakini mjane wa kaka mnyama anapenda kusema ana kibendi, akaweka emoji za kucheka. Anasema mjane akijua kama mtoto wa taifa karejesha majeshi kwa kaka mnyama sijui itakuwaje. Anasema kaka mnyama anashinda kwenye gari mpaka mtoto wa taifa atakapomaliza majukumu yake, then anamchukua anampeleka home. Kwa hiyo mambo ya kuchikucha yanafanyikia ndani ya gari. Anasema kwamba kaka mnyama anashinda ndani ya gari mpaka mtoto wa taifa atakapomaliza majukumu yake, then anamchukua anampeleka home. Anasema nyie wa Mbeya, hii ni vita inakuja tena, ni mbichi kabisa. Wenye mimba hewa watazaa mashuzi. Anasema kwamba kaka mnyama kawa mswati. Anasema please chunga sana hisia zako, sitaki shobo mimi, hakuna kumtaja mtu kwenye jambo hili. Unaona bwana. Sasa hapo ukiangalia kaka mnyama ni RAYVANNY, mjane wa kaka mnyama ni Faima, lakini vile vile mtoto wa taifa ni Paula. Unaona bwana. Sasa Paula baada ya kuona kodi yake inatembea sana kutoka kwa Juma Lokole, amekuja kupitia akaunti yake Instagram ameposti huu ujumbe, anasema kwamba nyie, anasema nyie, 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 anasema sijui hata nacheka nini mimi, sijui hata nacheka nini mimi, alafu akaweka pale emoji za kucheka sana. Baada ya pale amekuja na kusema kwamba wei jamani jamani, wei jamani jamani. Kwa manake Paula inavyoonekana ni ameona kitu ambacho kinaendelea, mtoto anafurahi kweli kweli, mtoto anafurahi kweli kweli. Unaona bwana, mtoto anafurahi mno, na huenda inawezekana isiwe hivyo, lakini huenda Paula labda ndo aliyempa hata huu mbea Juma Lokole kwamba bwana Juma Lokole, unajua nini, mimi tayari RAYVANNY kasharudi kwangu. Salijiimbisha imbisha pale kwenye show ya Nandy Festival kwamba Paula I don't miss you, Faima I do miss you, sijui nini nini. So sasa hivi nimemkamata kweli kweli. So inawezekana mtoto wa taifa ndio aliyempa umbea wa taifa huu umbea ambaye ni Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema yani leo bila hata kurudia mara mbili mbili nimefungua hii kodi kwa sababu kwamba nimejua kweli mimi si mbea wala hamna nilichoelewa. Huyu akaja akasema kwamba leo hii kodi ni nyepesi sana jamani, kwa sababu kwamba kodi ya leo ni sawa na kula ugali wa muhogo na egusi. Anasema vyombo vinateleza vyote.
Huyu hapa akaja akasema kwamba leo nyepesi nasoma huku na kunywa juisi na Pepsi ya baridi. Kasa kwamba kwa mfano nikifungua kodi alafu ni mwage, kwa mfano nikafungua kodi alafu nikamwaga mchele humo ndani. Huyu akaja akasema kwamba leo nyepesi sana hii, alafu imetua mahala pake. Mimi mwenyewe kuna sehemu niliwaona nikajisemea kimoyomoyo, wao si walishagasema, wao si walishatemana, itakuwa nimewafananisha nini? Kumbe alikuwa ni wenyewe bwana. Unaona, so huyu hapa pia anasema ye pia alishagawaona sehemu wakiwa wanakula maisha, akawa anajiuliza kimoyomoyo kwamba da, hawa si walishaga temana, imekuwaje tena bwana, tena wamerudiana au nimewafananisha nini? Lakini kumbe ndo wenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba bora ya leo, anasema ya jana mpaka nilipata kipanda uso. Sasa kwamba bora kodi ya leo nimeambulia afadhali. Kwa sasa kwamba we vitu ni vipendavyo, kinyago cha Kinyakyusa. Kwamba vina pause ya maana gani? Kwa sasa kwamba wewe usiniambie Juma Lokole, kwa hawa watu wamerudiana. Mwingine akaja akasema kwamba kodi nimeielewa leo. Kiboko umbea umenikolea shoga yangu. Mwingine akaja akasema kwamba njoeni niwafungulie, lakini mnifollow kwanza, hakuna cha bure. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mbona mtelezo hivi jamani, kama nakula ugali mrenda aka kisukumia tonge. Okay. So hapo watu wameelewa sana kodi, na Paula anasema jamani nacheka na sijui nacheka nini mie. Anasema we subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.